Naam, ni siku nyingine njema napokualika ndani ya Jamvi la MBCI Jumatano tarehe 4 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2017, siku ambapo umma inaendelea kutoa maoni katika kamati maalum ya bunge kuhusiana na mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza pata baadhi tu ya taarifa zilizogonga vichwa vya habari.
Do not be that NASA has some agreement with IEBC and that there is some.
NASA yasisitiza kwamba bado haijafikiana na tume ya IEBC kuhusiana na uchaguzi wa Oktoba 26.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba.
Kwa siku ya pili, umma waendelea kuwasilisha maoni yake mbele ya kamati teule ya bunge kuhusu sheria za uchaguzi.
And if anything is found to be done wrong, I am the one who should be prosecuted, not my team. And I open myself. I say,
Afisa mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom humu nchini asimama kidete dhidi ya lawama zinazorushiwa wafanyakazi wake. Naam, karibu sana, tuandamane pamoja. Naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara ni Gladys Odwor. Kamati ya pamoja ya wabunge katika bunge la kitaifa na lile la seneti inaendelea kupokea maoni ya wananchi kuhusiana na miswada miwili iliyopitishwa na wabunge Jubilee katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Tupate taarifa kamili.
Therefore, the motion is taken.
Baada ya mijadala mikali katika mabunge yote mawili, yani lile la kitaifa na la seneti, vita vya wengi vimewapa nguvu mrengo wa Jubilee baada ya kushinda mrengo wa NASA katika kupitisha miswada miwili ya marekebisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini yatakayoathiri uchaguzi wa urais wa Oktoba 26. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo na Seneta Fatuma Dullo ambao wamekuwa wakifanya majadiliano kwa mujibu wa kipengee cha 118 ambacho kinatoa ushirikishi wa umma katika mchakato wa kupitisha sheria, walitoa tu baadhi ya maoni yafuatayo.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura. Katiba hilo mmeandika, please, please continue with that katiba with Jesus Christ. Na Mungu wa neema arehemu Kenya, tukae na peace, love and unity. Nikimalizia, Chebukati ni Mluhya. That is my child. Kulingana na katiba ya Kenya, Cherova Chikati, endelea kwa kasi.
The entire system of elections involves so many official representatives of IEBC. And IEBC has got various people, whether they are on short-term contracts or long-term. But during the time of an election, they have got official duty to transact the election process. Now, any of those members, right from the commissioners through to clerks and various officers that have a responsibility to ensure that they have done their very best in this election and future elections, need to be held accountable to their action.
Technology can fail. It's good that we get something different towards this. And it was a very good opportunity that you have given me to speak to you. But I appreciate that we can lock the Form 34B. There are only 290 in Kenya, and they can be done by a calculator without using the system.
Thank you very much.
Another area I was saying, we can allow voter identification by one company and voter transmission by another company, which will be easier because that data is below 100 MB. It's a small data, very small, which can be done by a standard 7 mathematics student.
So as you consider these amendments and all that, we hope that they will not have an impact of hampering the IEBC from doing the election by the 26th. But that our position is that we always come whenever Parliament calls us on any law, we look at it and we say, does this affect business? Does this affect economy? Whether it's a business law or a political law. And that's the reason we are here.
Majadiliano haya yaliyoanza jana yanatarajiwa kukamilika kesho, ambapo kamati itakuwa imepokea maoni kutoka kwa umma, vikundi vya kidini, vyama vya kisiasa, mashirika yasiyo ya kiserikali, miongoni mwa wadau wengine husika. Aidha, kamati hii inatarajiwa kutoa ripoti yake katika nyumba zote mbili wakati bunge itarejea vikao vyake siku ya Jumanne juma lijalo baada ya mapumziko. Haya yamejiri baada ya mahakama kuu chini ya majaji 7 wakiongozwa na Jaji David Maraga kubatilisha matokeo ya urais wa uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.
Naam, kwa taarifa hiyo moja kwa moja tunaenda katika jukwaa la maoni yako ambapo nakuuliza, baada ya maoni kutolewa, unadhani anaweza kuleta mabadiliko yoyote kwa mswada uliopitishwa na bunge? Baada ya maoni kutoka kwa umma kutolewa mbele ya kamati teule ya bunge, wadhani kwamba mabadiliko yoyote yanaweza fanyika kwa mswada uliopitishwa na bunge? Maoni yako unayatuma kwa 0721 105 105. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amesema tofauti baina ya vyama katika bunge haitazuia kubadilishwa kwa sheria za uchaguzi. Akiwatetea wabunge kutoka chama cha Jubilee, Muturi amesema majadiliano ya uamuzi wa bunge kuhusu sheria za uchaguzi hayawezi kutupiliwa mbali, sababu ni kosa la wabunge kutoka upinzani kutohudhuria vikao vya bunge. Akizungumza na wanahabari mjini Mombasa, Spika Muturi ameongeza kusema wameweka mikakati na sheria mpya katika bunge iwapo wabunge wataanza vurugu na kuharibu vitu, mishahara yao itacheleweshwa na kisha kutozwa faini. Spika huyo amesema bunge la kitaifa limeamua kusubiri hadi marudio ya uchaguzi wa urais kufanyika ili kuteua kamati mbalimbali katika bunge.
If you look at the Constitution, it says that the deliberations and decisions of a house are not invalid merely because of participation by people who are not supposed to participate, or the absence of persons who are supposed to participate but choose not to be present. There has been some general agreement that the House waits for the conclusion of the presidential rerun on 26th. After that, then I believe all committees will be formed.
Na muungano wa NASA umekariri kwamba hakuna mapatano yoyote yameafikiwa baina ya NASA na tume ya IEBC. Kupitia kinara wao Raila Odinga, muungano huo umesema matakwa yao 12 bado kushughulikiwa, hivyo hawatatambua hatua zozote zinazochukuliwa na IEBC kuandaa uchaguzi wa urais wa Oktoba 26. Mangicho Mola na kina cha taarifa hiyo.
Akihutubia waandishi wa habari katika afisi za Okoa Kenya mtaa wa Lavington jijini Nairobi, alipokutana na wafuasi wa NASA kutoka kaunti za Kisii na Nyamira, Raila amesema sharti mageuzi yafanywe katika tume ya IEBC.
Do not be cheated that NASA has some agreement with IEBC and that there is some progress that we are party to. We have no such agreement, and our faith in IEBC remains zero, which is why our political action plan must continue.
Kinara huyo aidha amesisitiza maandamano yao yataendelea kila Jumatatu na Ijumaa kushinikiza kutekelezwa kwa mageuzi katika tume hiyo.
We have agreed to mobilize men and women who mean well for Kenya to stand up against impunity and demand uchaguzi bora, not bora uchaguzi. To this end, we have agreed that we continue with peaceful protests Which is a fundamental constitutional right of every Kenyan.
Mbunge wa Kajiado ya Kati Memusi Ole Nkanchori pia alihudhuria mkutano huo ambapo alisuta chama cha Jubilee kwa kuwasilisha bungeni sheria ya uchaguzi aliyosema itahujumu mchakato wa uchaguzi nchini.
This is not a one-man fight. This is not about Raila Amolo Odinga. This is about Kenyans. This is about the prosperity of this country. This is about a child who wants to be president in this country 100 years from now.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.
Katika taarifa zingine ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekutana na viongozi kutoka eneo la Kuria katika ikulu ya Nairobi walioahidi kumuunga mkono kwenye uchaguzi wa marudio. Akiongea na viongozi hao huku akiangazia ajenda za serikali ya Jubilee katika kaunti ndogo ya Kuria na kaunti ya Migori kwa jumla, Rais Kenyatta aliwahakikishia viongozi hao kwamba uongozi wake unalenga kufikisha huduma karibu na wananchi. Naye naibu rais William Ruto aliwashukuru wenyeji wa Kuria kwa kuunga mkono serikali ya Jubilee na kuhakikishia kwamba serikali itakamilisha miradi yote ya maendeleo iliyoanzisha katika eneo la Kuria.
Siku zote mzee Moi akija Kuria alikuwa analala, analala, anaamka keshowe, anamaliza kazi ya siku ya pili, ndipo anaondoka. Sisi twataka uje ugeni, usitupitie, uje kutusalimu. Siku ya kwanza utaenda Kegonga, hiyo ni Kuria East, uje ulale Kehancha. Siku ya pili ufanye mkutano Kehancha, alafu uende zako.
Na mimi, Your Excellency, nataka kukuhakikishia nikikwambia Jubilee iko na kura pande zote za taifa la Kenya hii.
Kwangu Kuria East registered votes ni 35,000. Tukapiga 25. Nataka niwaombe kwamba, na nataka tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeweka mikakati tayari. Hizo zote 35,000 Kuria East utaziona kwa kikapu ya Jubilee.
Hawa watu, Mheshimiwa Rais, walibaki nyuma kidogo. Wewe unajua tayari kupitia kwa mipango ambayo wewe unaelewa, sasa Biblia ya Kikuria kwa lugha ya Kikuria inakamilika kuandikwa, ili tukimalizana na ile tunafanya duniani hapa, pia hawa watu tukutane na wao mbinguni, si ni hivyo?
Tuwasema sisi hatulaumu mtu, tumekubali uamuzi wa mahakama na tumesema Mungu alituongoza ni yule yule. Wakenya tuliwaomba kura ni wale wale. Sisi hatuna shaka tutarudi kwa wananchi na Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi tena.
Naam, baraza la makanisa nchini NCCK limehimiza mirengo ya Jubilee na NASA kulegeza misimamo yao mikali kwa minajili ya kuwezesha mafanikio ya uchaguzi mpya wa urais wa Oktoba 26. Mkutano huo wa kanisa ulioongozwa na Katibu Mkuu Kasisi Peter Karanja umeirai serikali ya Jubilee kutopitisha miswada kuwa sheria kwa minajili ya kuzuia kuongezeka kwa joto la kisiasa wakati huo ambao pia muda hauruhusu. Aidha, viongozi hao wa makanisa wamesema kutofanyika kwa uchaguzi mpya kama ilivyoratibiwa na Mahakama Kuu kutaongeza hali ya taharuki nchini. Tume ya IEBC imewarai kujenga imani yake kwa wananchi kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo wa marudio. Vilevile, wanafunzi wa vyuo vikuu wanahimizwa kutotumiwa na wanasiasa, huku maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wanafunzi.
We note that since the Supreme Court ruling, the political class has put the country on an edge by their constant grandstanding over issues that would otherwise be resolved through genuine engagement. We appeal to Kenyans to look beyond the current housekeeping contests, which are draining all our energies, and ask our leaders for such solutions that will restore Our nationhood, dignity, and pride as one united and cohesive nation. Our message to Kenyans. This program committee urges all Kenyans to objectively engage in the electoral process in a peaceful manner. We conclude by calling on all Kenyans to continue praying for our nation and commit to nurture peace and strengthening of our institutions. Let us especially pray that the political formations will drop their hardline positions and engage the electoral process with a mind of achieving what is best for the nation, not just for themselves as individuals. May God bless Kenya now and always.
Naam, kwa taarifa hiyo basi nanipa nafasi ya kupumua kidogo, ni kuache na semi za siku, usiende mbali manake taarifa bado ni kemkem, tazidi kupasha.
We conclude by calling on all Kenyans to continue praying for our nation and commit to nurture peace and strengthening of our institutions. Let us especially pray that the political formations will drop their hardline positions and engage the electoral process with a mind of achieving what is best for the nation, not just for themselves as individuals. May God bless Kenya now and always.
Naam, baada ya semi za siku habari zinazidi kumiminika, ambapo msimamizi wa kampuni ya mawasiliano nchini, kampuni ya Safaricom, Bob Collymore, amesema hatatishwa na yeyote katika utoaji wa huduma ya kampuni hiyo kwenye marudio ya uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba 26.
Collymore akielezea imani yake kwa wafanyikazi wake, amesema atachukua lawama zote iwapo mmoja wa wafanyikazi wake atapatikana na hatia ya kuhitilafisha matokeo ya uchaguzi uliopita.
If anything is found to be done wrong, I am the one who should be prosecuted, not my team. And I open myself. I say, prosecute me. Don't pick my innocent team. And don't put their names in the newspapers. Don't put their pictures in the newspapers. And don't expose their families unnecessarily. I will hold whoever, if any harm comes to any of my people, I will hold people personally responsible for that.
Haya yamejiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kutengeneza kamati inayonuiwa kuwachunguza wafanyikazi wa kampuni hiyo ya mawasiliano nchini baada ya madai yaliyotolewa na kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga akisema kuwa Safaricom ilichangia katika kile alichodai ni wizi wa kura.
We especially said that Safaricom colluded with ITOT Mofo and routed results to servers abroad, but made no provision to return those results to Kenya.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary.
Mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta hii leo amepeleka ujumbe wa kutia nguvu akina mama katika kaunti ya Wajir alikotoa mifugo itakayofaidi maelfu ya familia katika zaidi ya wadi 30 kwenye kaunti hiyo. Akiandamana na gavana kaunti hiyo Mohamed Abdi Mahmud pamoja na mkewe gavana Kheira Omar, Bi Kenyatta alivumilia vumbi na joto kali la kiwango cha nyuzi 37 alipofungua mradi wa usambazaji wa wanyama kwa akina mama wa kaunti hiyo katika eneo la Alimau lililo kwenye divisheni ya Wajir Mashariki. Katika ufunguzi huo, makundi manne ya kina mama yalikabidhiwa wanyama hao. Mradi huo umezinduliwa majuma mawili tu baada yake kuzindua mradi mwingine sawia na huo katika kaunti ya Taita Taveta unaolenga kunufaisha zaidi ya familia 1,000.
Katika Mandera, Garissa na Wajir tuko na watoto 20 tumepeleka katika shule ya sekondari na mpaka university, na wanalipiwa school fees na wanapatiwa pocket money. Hiyo yote tunafanya tukishirikiana na ofisi ya First Lady. Si mmefurahi? Tuko na furaha.
Excellency, I also want through you to thank His Excellency the President for standing with the women of Kenya. He stood with us when we needed him most. And we also stood with him when he needed us most.
Also requesting the ladies from Mandera and Garissa to join the bandwagon and to join Wajir and ensure that the president and his deputy get 100% this time.
Uhuru Kenyatta cares for all Kenyans. He has ensured that through the Inua Jamii program, our elderly will live their old age with dignity and respect.
Naam, watuhumiwa wawili wanaoaminiwa kutekeleza visa vya wizi katika eneo la Kiamaina, eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru, wamekamatwa na maafisa wa polisi.
Harun Ndiragu mwenye umri wa miaka 42 na Lucy Wamboi wa umri wa miaka 27 walikamatwa baada ya umma kupasha habari kwa maafisa wa polisi.
Kwa mjibu wa OCPD wa Nakuru Kaskazini Edward Wafula, wawili hao walikamatwa baada ya kukaidi amri ya polisi walipotakiwa kusimamisha pikipiki waliokuwa wameabiri katika barabara kuu ya Nakuru Nyahururu. Askari waliandamana na wawili hao hadi katika eneo la Kiamaina walikokamatwa baada ya kufyatuliana risasi. Washukiwa hao walipatikana na bunduki aina ya AK47, bastola na risasi 16. Bastola hiyo inaelezwa kuibwa kutoka kwa afisa wa msitu Livingstone Mbugu ambaye ni mmiliki wa bastola hiyo kisheria. Askari huyo alifumaniwa na majambazi hao alipokuwa akitoka kujiburudisha eneo la Jessica ambako aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Bahati.
So far, two suspects, a man and a woman, were arrested and are in custody. And the two weapons, which include one AK-47 with 15 rounds of ammunition and one Ceska pistol loaded with one round of ammunition, which was earlier robbed from a businessman who is a civilian firearm holder.
Maeneo ambako washukiwa hao wanadaiwa kutekeleza wizi na mauaji ni Njoro, ambako duka moja lilivunjwa na mmiliki wake kujeruhiwa.
Within Nakuru County, like Njoro, Salika in Rongai sub-county, where somebody was killed, Kiamunyi in Nakuru town, where two people were killed.
Ndiragu anaelezwa kushirikiana na wahalifu wengine na kuhangaisha wananchi wa Bahati.
The two suspects will appear before criminal court tomorrow, and I take this juncture to warn other criminals that their days are numbered. We will go for them. And also take this juncture to urge our members of the public to continue cooperating with the police by volunteering information.
Haya basi, ikifika 39 jua 40, wewe kama ni mwizi basi zako zimefika. Ungekuwa na uwezo ungeruka, lakini ndo hivyo. Huwezi ruka, pengine umeanza kuiba leo, lakini kama ndo hivyo 40 yako ishafika. Kwa taarifa hiyo moja kwa moja narejea katika jukwaa la maoni yako ambapo nilikuuliza, baada ya maoni ya umma kutolewa, unadhani yanaweza kuleta mabadiliko yoyote kwa mswada uliopitishwa na bunge? Baada ya maoni ya umma kutolewa mbele ya kamati maalumu ya bunge, je, unafikiri kwamba mabadiliko yoyote yanaweza fanyika kwa mswada uliopitishwa na bunge? Maoni yako unayatuma kwa 0721 105 105. Tunapata wazo la hekima, hatimaye mapumziko kidogo. Nikishavuta pumzi nitakuwa na kupasha habari za spoti.
Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu.